Tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu 2020. Nawasalimu katika jina la Yesu, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kanisa la Anglikana Tanzania kupitia vikao vyake mbalimbali ilidhamiria kuanzisha kituo cha redio na televisheni kwa ajili ya kueneza habari njema ya Bwana Yesu na kutumika kama kitega uchumi cha kanisa letu Anglikana Tanzania. Kupitia vikao mbalimbali vya idara na utume uinjilisti, idara iliyopewa kazi ya kufanikisha kusudi hili kubwa la kanisa, tumeazimia ifikapo Septemba 20, yani wiki ijayo 2020, tuzindue kituo chetu cha redio hapa Dodoma, ACT Amani FM. Ili kufanikisha azma hii, idara ya utume na uinjilisti inaomba mratibu wa dayosisi kwa kushirikiana na kamati ya utume na uinjilisti katika ngazi mbalimbali kuweza kulifanikisha hili kwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kundi la kwanza, baba maaskofu kila mmoja atachangia kuanzia shilingi milioni 1, ambapo baba askofu mkuu atahamasisha na kufuatilia namna ya makusanyo kwa kundi hili la mababa askofu. Kundi la pili, baba katibu mkuu na watumishi wa ofisi kuu, makatibu watendaji na wakuu wote wa idara katika dayosisi zote 28, wachungaji wote, mashemasi, watawa na watumishi walioajiriwa katika taasisi na miradi yetu ya kanisa Anglikana, kila mmoja atachangia kuanzia shilingi 50,000, ambapo baba katibu mkuu kwa kushirikiana na makatibu watendaji wa dayosisi watahusika katika kuhamasisha na kuratibu michango katika makundi yaliyotajwa katika kundi hili. Kundi namba tatu, mratibu na utume wa uinjilisti jimbo kushirikiana na waratibu na utume wa uinjilisti katika kanda na dayosisi zetu zote 28 wahakikishe wanakusanya michango katika makundi yafuatayo kama walivyokubaliana katika kikao cha kamati tendaji kilichoketi Morogoro mwezi wa 6 tarehe 24 2020. Moja, kila mwinjilisti, katekisa au mwalimu wa dini anatakiwa kutoa kuanzia shilingi 20,000 kama sadaka yake ya kuwezesha jambo hili. Mbili, kila kiongozi wa kamati tendaji ya dayosisi ya utume na uinjilisti anatakiwa kutoa kuanzia shilingi 30,000. Tatu, viongozi wengine wote wa kamati ya utume na uinjilisti ambao sio wajumbe wa kamati tendaji utume na uinjilisti dayosisi wanatakiwa kuchangia sadaka ya shilingi 20,000. Kila mratibu wa dayosisi anatakiwa kutafuta marafiki wa ACT Amani FM wasiopungua 10 wenye uwezo wa kuchangia kila mmoja kuanzia shilingi 100,000. Kila mratibu wa kanda na mratibu wa jimbo anatakiwa kutafuta marafiki wa ACT Amani FM 10 ambao kila mmoja awe na uwezo wa kuchangia kuanzia shilingi 100,000. Wajumbe kamati tendaji ya jimbo wanatakiwa kutafuta marafiki ambao kila mmoja, watu watano ambao kila mmoja awe na uwezo wa kuchangia shilingi 100,000. Kundi la nne, tunawaomba waratibu wa tayo, umaki, watoto, APN, kila kiongozi katika kundi hili achangie kuanzia shilingi 50,000. Wakristo wengine na wadau wote, tunaomba Wakristo na wadau wengine wa Injili popote Tanzania kuunga mkono maono haya ya kanisa letu. Tunaomba Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 9 makanisa yote nchi nzima tuombe sadaka maalum kwa ajili ya kuwezesha kuwasha redio yetu. Niombe waratibu wa kanda kushirikiana na waratibu wa madayosisi katika kufanikisha mpango huu muhimu sana. Ofisi yetu ya jimbo itatoa ushirikiano wowote unaohitajika katika kufanikisha jambo hili. Tafadhali tumia akaunti namba ifuatayo kwa ajili ya michango: Benki ya CRDB, jina ni ACT Amani FM, akaunti namba ni 015 021 63.
25 90 0. Moja, benki ya CRDB, weka mchango wako benki kwenye akaunti yetu, kisha utaombwa kuandika namba ya kanisa lako na taarifa zako na kuituma kwa wahasibu wetu kwa WhatsApp au email ili waingize kwenye mfumo wetu wa taarifa ili kuweka vizuri hesabu za michango ya kila kanisa Tanzania. Tafadhali tumia link ifuatayo kwa ajili ya michango online system Secom. Kwa hiyo kuna michango ya online kama unaweza, kwa hiyo unaweza ukaja kuichukua hii. Huu ni mfumo ambao michango mchangishaji atajihudumia mwenyewe na taarifa zake zitafika moja kwa moja mara tu akifanya malipo akichangia. Kwa maelezo na ufafanuzi wa jambo hili, tafadhali wasiliana na ofisi ya Katibu Mkuu kupitia namba ya simu 0769228922 au namba ya mratibu wa utume na uinjilisti Kanisa la Anglikana Tanzania 068 58 44 18 3. Imani yetu ni kubwa kwamba tunaweza kufanikisha jambo hili tukishirikiana pamoja na kutembea pamoja katika ujenzi wa kanisa la Mungu. Rev Canon Dr. Meki Ogunde, Katibu Mkuu Kanisa la Anglikana Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba ilikuwa mimi. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana, lazima tutumike na kuwa mfano katika makanisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ikiwezekana hata pale ambapo yupo yeye, basi sisi tuwe mfano kuhakikisha kwamba idara zetu zote zinafanyeje, zinafanya hivi, ili kusiwe na sababu zile kwamba tunasema hawa hivi lakini wao hawafanyi. Tunahitajika kwamba tuhusike kwa nguvu zetu zote, na tunajua kabisa kwamba ni miaka 10 sasa tunasimama katika kweli ya Mungu, kwamba tumesimama katika kweli ya Mungu na kuitetea kweli ya Mungu. Lakini sambamba na hilo, wamebuni kitu kingine, wamebuni vitabu. Hivyo vitabu vinatakiwa vichapwe, vikishachapwa sasa, alafu viletwe kila muumini au kila kaya iwe na kitabu hicho ambacho kitaelezea, yani kitabu hicho kitaelezea Uanglikana na taratibu zake na historia ya kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo nalo hilo tunahitaji tufanikiwe. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kwamba pesa ya kuchapa hiyo kitabu tunaweza tukaituma kuanzia kesho ili kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani hivi vitu vingine naomba tuviseme kwamba naomba tuvifanye kwa moyo wetu wote. Mambo mengi sana Mungu ametujalia tumeyafanya katika tangu tumetoka 2010 mpaka leo. Mwingine anaweza kufikiri hapa ni miaka 10. Hivi sasa tumeshika mwaka wa 11. Ikifika mwakani mwezi wa 5 tarehe 7 ni miaka 11 kamili. Mwaka huu ndio tumetimiza miaka 10 mwezi wa 5. Kwa hiyo sasa hivi tumeshavuka tayari kwa mwaka wa 11. Yapo mengi ambayo tumeyafanya zaidi hata ya hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kusiwe na makando makando, lazima tuifanye kazi ya Mungu kwa ajili ya maendeleo. Hata kama mimi sitakuwepo, lakini redio itakuwepo. Tumeona watu wengine wenzetu wana Upendo TV, tumeona namna jinsi wanavyoendesha mambo yao, lakini juzi juzi Wasabato wameingiza nayo TV yao pale. Kwa hiyo Waanglikana kwa ujumla naweza kusema tuko nyuma, lakini kwa hili na imani tukishikamana kama jinsi walivyosema tutaweza. Na katika watu ambao wanatakiwa tushikamane, basi kanisa la watakatifu wote Sumbawanga mjini, sisi tuonyeshe mfano kwamba tuko pamoja kwa ajili ya mambo ya maendeleo, kama jinsi tulivyo tunavyofanya maendeleo mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana awabariki. Basi